KUFURU jumba jipya la Messi Marekani. Habari hii imeandikwa katika gazeti la Champion Jumatatu. Watu wameanza kuhisi kuwa huenda Lionel Messi akaenda kucheza Marekani katika klabu ya Inter Miami inayomilikiwa na David Beckham kufuatia kununua jumba kubwa la kifahari katika fukwe za Florida. Manchester City na Paris Saint-Germain zimekuwa zikimuinda nyota huyo wa Barcelona tangu aanze mgogoro wa kimkataba na Barca. Lakini sasa Messi mwenye umri wa miaka 33 inaonekana moyo wake unataka kucheza ligi kuu ya Marekani na Canada. Hivi karibuni akizungumza na kituo cha televisheni cha La Sexta cha nchini Hispania, Messi alisema, namnukuu hapa, anasema, mpango wangu ni kujitoa kwa moyo wote kuisaidia klabu hii kwa sasa. Ningependa kucheza Marekani na kuonja changamoto mpya ya maisha na ligi huko, lakini mwisho wa siku nirejee tena Barcelona katika nafasi nyingine. Kwa mujibu wa redio moja ya jijini Madrid ya Cadena Ser, Messi amenunua jengo kubwa jijini Florida lenye thamani ya pauni milioni 7.25 sawa na shilingi bilioni 23 mwaka jana. Jengo hilo lililobuniwa kisasa lilimalizika kujengwa mwaka 2017 na ni refu kweli kweli, likiwa liko mbele kidogo ya ufukwe. Jengo hilo lina lifti ya gari ili kuwezesha mtu kupaki kwenye ghorofa anayokwenda. Inasemekana Messi anataka kwenda Marekani kwa kuwa anataka watoto wake wasome nchini humo wakati akimalizia maisha yake ya soka. Katika msimu wake wa kwanza tangu ianzishwe, Inter Miami ilimaliza nafasi ya 10 kwenye MLS ukanda wa Mashariki, huku ikihusishwa na mastaa kibao wakubwa. Blaise Matuidi na Gonzalo Higuain walijiunga na timu hiyo katika msimu wa 2020 na Olivier Giroud inasemekana alipewa ofa ya jumba kali la kuishi nchini humo ili akubali kujiunga na timu hiyo. Kwa habari hizi na zinginezo, tafadhali endelea kufuatilia Global TV ili uweze kupata habari mbalimbali zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote. Mimi ni Kelvin Nyorobi.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.